Tena mtazamaji kwenye mjadala wa jarida hapa ndani ya KTN News, tukiwa leo tunazungumzia kuhusu kilimo endelevu ama sustainable farming, sustainable agriculture. Tunao wageni ndani ya studio kama kawaida. Tunaye Robert Mwakio ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo, vile vile tunaye Demis Odhiambo ambaye ni mkulima na hususan anajihusisha na ukulima wa ufugaji wa konokono ama snails ukipenda, na vile vile pia wa kupanda uyoga na vile vile pia kufuga wale wadudu tunaoita kumbi kumbi. Ni baadhi tu ya masuala ambayo yanazungumzwa hapa ndani ya sehemu ya jarida. Tukirudi kwenye mjadala wetu, labda tuanze na Demis. Wengi wanauliza wakitaka kuanza ukulima aina hii wanafanya nini, wanahitaji kuwa na vitu gani na gharama yake inakuwa vipi?
Mkulima yote akitaka kuanza aina hii ya ukulima, hata aina zingine za ukulima, kitu ya kwanza inakuwa ni atafute maarifa ya aina hicho ya kilimo. Manake kila kitu utalima kuna ile taratibu inafaa ufuate, na ni vizuri upate hiyo kwa mtaalamu ule mwenye anafanya aina hiyo ya kilimo. So kitu ya kwanza ni watafute maarifa. Wanaweza tafuta shamba kama kwetu, ukikuja kuna watu ukuja kuona, kuna watu ukuja kufunzwa. Ukishafunzwa utajua. Wengine wakishafunzwa ndio wanaamua nitafanya ama sitafanya, lakini watakuwa wamejua kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni muhimu sana mkulima ahakikishe kwamba kila kitu ile atalima kuna soko. Mara mingi soko inaweza kuwa iko, lakini mkulima aitafute mapema. Nikitumia uyoga kwa mfano, unapata mtu anakuja, unamwambia kuna soko na soko ni hivi na hivi. Anatoka anaenda anaanza hiyo kilimo yake, analima uyoga, hatimaye anakuwa na uyoga. Sasa ulimwambia tuseme ukienda pale kwa hoteli aina hizi utapata. Sasa wakati ile ameshakuwa na hii uyoga, ndio anaanza kukimbia huku na pale.
Kutafuta soko.
Akikimbia huku anaambiwa wacha hii tuone venye inakaa, tutawasiliana baadaye. Alafu unaona hii ni kitu inaharibika na masiku. Sasa atakuwa anavuna kila siku na tena ukikaa nayo inaharibika. Alafu mkulima sasa anaanza kuhangaika. Alafu baadaye unapata hapo ndio sasa hawa watu kwa kimombo tunaita brokers wanaingia kwa wakulima. So unapata watakununulia kwa ile bei ya hasara kabisa. So ni muhimu sana mkulima kwanza ahakikishe pia ako na soko akilima. Kitu ya tatu mkulima anafaa aangazie ni atumie zile tunaita kwa kimombo input, zile ziko certified, zile mzuri zimehakikishwa hizi ni vizuri. Juu hata hapa Kenya kuna vipengee za serikali ambazo zinahakikisha kama kuna KEPHIS wanaangalia hii mbegu iko sawa na mkulima anaweza tumia, na akipanda pale haiwezi dhuru shamba na vitu kama hizi. So ni muhimu sana mkulima atumie zile zenye zimehakikishwa ni vizuri, asitumie tu kila aina yeyote.
Naam, nafuta kuwa unaendeleza kidogo kueleza tu mambo gani mengine wanafaa kuwa nayo wanaotaka kuanzisha kilimo aina hiyo. Kwa upande wako Robert, wewe kama mtaalam, teknolojia na kilimo endelevu vinaingiliana vipi?
Teknolojia na kilimo endelevu ni kama mvua na jua. Yeah, sababu lazima ziambatane. Lazima ziambatane. Sababu tukijaribu kuangalia ukulima tunaendelea mbele na tukiendelea mbele lazima tujumuishe teknolojia. Teknolojia inajaribu kufanya maisha ya wakulima na hata ukulima matokeo kutoka kwa ukulima yawe bora na yawe mengi. Sasa tukiingiza teknolojia kwa ukulima, tunajaribu kukua na kuangalia vile tunaweza kuwa na mazao mazuri, mazao yanaweza vumilia ukali wa ukame, kama vile ameongea juu ya mbegu. Mbegu, kuna yale mbegu ambayo watafiti wanajaribu kuangalia kama wanaweza pata mbegu ambayo yanaweza vumilia ukali wa ukame. Tuko na variety ya mahindi ambayo yanaletwa kwa market ya Kenya ambayo yanaweza kuvumilia ukali wa mabadiliko ya hewa.
Mabadiliko ya hali ya anga.
Tukiendelea na sasa ni muhimu sana kuingiza teknolojia kwa maendeleo ya ukulima. Sasa pia tukiangalia mbeleni pia kuna teknolojia ambayo ambayo yanasaidia sana kuangalia maneno ya ukame, Vitu kama kuwa na hii greenhouses au hii ya hewa safi, hiyo hewa safi au wanaita hewa chafu, hewa chafu.
Hewa safi.
So greenhouse inasaidia sana kwa kujaribu kuwa na mazao mazuri, kujaribu pia kukata maneno ya vitu kama kuwa na wadudu ambao wanasumbua, na pia kuwa na mazao, tunaweza kuwa na mazao mengi kwa different seasons. So ni muhimu sana kama wakulima tujaribu kuzingatia teknolojia na yale ambayo yanakuja. Na najua pia serikali inajaribu sana kufundisha wakulima maneno ya teknolojia, kwa sababu ni muhimu tukiendelea mbele tukuwe na mapato mazuri kutokezea tuki embrace au tukishikilia teknolojia.
Naam. Demis, samahani, umezungumzia kuhusu wakati mtu ameshapanda uyoga kwa mfano na anasumbuka na soko. Ni wakati gani mtu anafaa kutafuta soko iwapo anataka kufuga konokono ama kumbikumbi ama vile vile pia kupanda uyoga? Unatafuta kama hujapanda zikiwa zimeanza kumea ama wakati gani?
Ile mzuri ni mkulima atafute soko kabla hajapanda ama kabla hajaanza. So ni vizuri uhakikishe kwamba hiki kenye nataka kulima kuna soko na soko iko huku. Na ukianza pia kulima unatafuta ukiendelea. Hiyo inasaidia mkulima kuongeza kilimo chake.
Kilimo chake.
Unaweza anza kidogo na ile soko kidogo uko nayo, lakini hii wakati unafanya kilimo pia unatafuta mingi, na ni vizuri wakulima washauriane, waingie kwa hizi vikundi za kulima, kuongea na wataalam. So kutoka hizo njia wakulima watakuwa wanapata connections ama na pia kupatana na watu wenye, kuna wengine wako na soko ajui atoe wapi hii kitu. Na hiyo inanileta kwa hii mambo ya teknolojia. Unapata kama sasa hivi teknolojia inasonga haraka sana. Tuseme kama mimi nikitaka kitu si lazima niende nitafute kule nje. Mimi nitaingia kwa simu nitafute hiki na hiki naweza ipata. Lakini ukiangalia unapata tuseme wakulima wengi haswa wale wako mashinani, mwingine labda hata ana simu mahali anaweza weka zile vitu zake. Mtu akitaka nyanya ajue kuna huyu ako hapa mahali karibu na mimi. So unapata hiyo pia inafanya wakulima wengi wako na mazao na wajulikani. Sasa wengi pia waki embrace hii mambo ya teknolojia pia itawasaidia kupata soko zaidi hata nje ya nchi.
Soko. Naam. Bila shaka hiyo ni suala muhimu ambalo umezungumzia. Robert, umezungumza hapo awali tulipoanza kipindi kwamba unajihusisha na ukulima nchi ya Senegal. Kwa nini nchi ya Senegal na hapa Kenya tuna changamoto nyingi kwenye ukulima?
Asante sana. Niliitwa huko kama mtaalamu. Nafanya na kampuni moja kutoka Ujerumani ambayo ilinipeleka huko kufanya. Tunafanya utafiti ya ukulima, hasa hii ukulima ambayo tunaongea juu yake, hii ukulima endelevu, sababu tuko katikati ya desert au jangwa huko Senegal, mahali inaitwa Nianing.
Senegal.
Tuko karibu na Sahara Desert. Sasa tumepewa shamba ambayo tunajaribu kufanya ukulima, ambapo pia tunafundisha wao watu ambao wako hapo kwa jangwa kwa ukulima unawezekana. Na kwa hiyo tumeweza kufanya ukulima tukitumia utaalamu mingi na teknolojia mingi. Tunafanya ukulima wa kutumia uchafu au greenhouse, na tunaweza kutumia maji ya samaki, fish pond ambayo tunatumia kuvuruta maji ambayo tunatumia hiyo maji kukuza mimea, na maji hiyo pia inarudishwa kwa kukuza hiyo samaki. Sasa hiyo kwa kimombo tunaita integrated farming. Sasa hiyo ndo tunaongea juu ya ukulima endelevu ambao tunajumuisha ukulima mingi kwa sehemu ndogo.
Tukifanya hivi tunaweza kuwa na mazao mingi sana.
Mhm.
Hatufanyi huko Senegal peke yake, tunafanya mahali pia inaitwa Mauritania, na tutaendelea kusonga juu mpaka mahali inaitwa Morocco.
Mhm. Mhm.
Tukiendelea polepole hivi, tunajaribu kufanya utafiti tuone kama tunaweza fanya ukulima ambayo inaweza saidia watu ambao wanaishi kwa ukame kabisa.
Mhm.
Sasa ndo maanake ninaona nikirudi Kenya ninaona watu wanalalamika sana ati kuna ukame hapa, sababu ukiona mahali pengine kuna ukame kali kabisa, lakini watu wanaweza kukuza mimea zao.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah.
Na umezungumza kuhusu sehemu ambazo unataka kufanya na ni sawa tukulaumu, umeendelea kutafuta riziki, lakini hapa pia tuna sehemu kame kama vile kaskazini mashariki, kuna sehemu zingine upande wa Kilifi ambapo kumekuwa na ukame na umeleta baa la njaa na pia kupanda kwa gharama ya maisha. Mbinu hizi zinazotumika kwenye mataifa ya nje ambazo wewe umeziona na unazifanya zinawezaje kutumika humu nchini ili kuweza kupunguza kiwango hicho cha ukame?
Zinaweza fanywa vizuri sana.
Mm.
Hata tukiongea hivi kuna moja ambayo tunataka kufanya huko Lodwar, tukijumuishana na kampuni fulani huko Lodwar, huko Turkana.
Mm. Sasa nafurahi kusikia majina ya nyumbani Lodwar.
Yeah, tutakuwa tunafanya hiyo hii mwezi. Najua nitawaita mkuje muangalie siku moja.
Tutaitikia wito inshallah.
Yeah, sasa tunajaribu kufanya hii ukulima kuonesha kuwa ukulima unaweza fanywa mahali popote, na tunajaribu kutoka kwa hii maneno ya ukulima ambayo tunategemea sana mvua.
Mm. Mm.
Tunategemea mvua. Tukiangalia kwa umakini, kuna nchi ambayo inaitwa Egypt.
Mm.
Egypt unajua inatoa mazao makubwa kabisa ya chakula na ni jangwa.
Misri. Mm.
So inaonyesha kuwa ukulima unawezekana mahali popote kwa hii dunia.
Kweli. Mahali popote.
Ni sasa sisi kama taifa la Kenya tujaribu kushikana na wataalamu na tujaribu kuangalia kama tunaweza kushikana na hizi teknolojia.
Mm. Mm. Mm.
Teknolojia kama hii ya kutumia greenhouse, teknolojia kama hii inaitwa hii unyunyuzi ya maji.
Mm. Unyunyuzi maji.
Tukinyunyuza maji tunaweza weka mboga zetu eneo yote hapa nchini.
Mm. Mm.
Tuko na maji yako mengi sana. Hata pale nakaa hapa Kitengela kunaonekana kuwa kuna ukame, lakini kuna watu ambao wakichimba maji mabawa wanatoa maji mengi sana ambayo yanakuza mimea.
Mm. Mm.
Alafu sababu watu wengi wanalalamika hatuwezi fanya hii kwa sababu hatuna pesa.
Mm.
Sasa ni muhimu sana kama watu wawe washikane na serikali, pengine serikali za kaunti au serikali ya kitaifa, waangalie vile wanaweza pata ufadhili wa kupata maji.
Mm. Mm. Ya kitaifa. Mm. Mm.
Ukishapata maji pia unaona hiyo shida ya ukame utakuwa umeikata.
Naam.
Sasa baada ya hiyo pia unajaribu kuangalia ni mimea gani ambayo unaweza kuza.
Kupanda, naam.
Yeah.
Na tutakuwa tunazungumzia mchango wa serikali ndani ya muda usiokuwa mrefu. Turudi kwako Demis, changamoto za ukulima unaofanya ni gani?
Ile changamoto yenye naweza sema ya ukulima yenye sisi tunafanya, moja imekuwa ujumbe, kupata ujumbe, sababu unapata hizi si vitu za kawaida sana.
Mm. Mm. Mm.
So kupata ujumbe ndio imekuwa changamoto ya kwanza, lakini kwa sasa tumeshapatana na wataalamu wenye wanatusaidia pande zote.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza.
Mm. Mm.
Changamoto ya pili inakuwa ukianzisha kitu mpya, soko ndio kitu ya kwanza pia lazima unaangazia.
Mm.
So mwanzoni soko kidogo, lakini ilikuwa kama changamoto.
Mm.
Saa hizi tumesha shauriana na watu na watu wametujua.
Jua vizuri. Mm.
Kwa hivyo sasa hiyo ni kama si changamoto saa hii, lakini hata kwa ule mwenye ataanza, kitu ya kwanza atafikiria nitapata wapi soko na vitu kama hizo.
Mm. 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 Naam, asante. Robert, tuzungumzie kuhusu mchango wa serikali aidha ya kitaifa, ya kaunti kwenye kilimo endelevu, tukiwa na wataalamu kama nyinyi ambao mna ujuzi kama huu na unatumika kwenye nchi za nje.
Ni mbaya sana kuona kama nchi zingine zinakuja kututafuta, lakini pia nashukuru sana kwa mafunzo ambayo tumepata hapa Kenya, kwa sababu pia tukiangalia hapa Kenya, ukiangalia na nchi zingine saa za ughaibuni au za hapa Afrika, pia hawatii maanani kwa mafunzo kama kilimo.
Mm. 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 Mm.
Unajua sisi hapa Kenya tunafunzwa kilimo kuanzia utotoni.
Mm. Mm.
Sasa ukiendelea huko mbele pia tunaendelea kujua polepole kwa hivi ndio inafaa kufanywa kwa shamba polepole polepole.
Mm.
Alafu ukiendelea mbeleni Yale ambayo ulikuwa umeyasoma kitambo unazidi kuyaona ukiendelea.
Mm.
So, kama mimi sijasema mimi ni mtaalamu wa kusomea masomo ya kilimo, lakini yale ambayo nimesomea nimetia maanani ukulima kwa masomo yangu ambayo pia nimesomea ng'ambo na nikarudi Kenya kuendelea na masomo yangu. Lakini pia tukiendelea kutia maanani na tukiendelea kuwajibika kama nchi, tutumie wale ambao wamesoma, hiyo akili ambayo ya watu ambao wamesoma tuyatumie. Tunaweza kuwa na wataalamu wengi sana ambao wanaweza saidia kumaliza ukali wa ukame hapa Kenya. Ni mbaya sana kuwa tunatumia akili kutoka nchi kama Israel au Egypt, na tuko na wataalamu wamesoma hapa Egerton University. Utasikia hao wataalamu wanachukuliwa wanapelekwa nchi kama Botswana au nchi zenye ziko huko North Africa, alafu hao wananufaisha hizo makandi. Sasa ni mzuri sana kama sisi kama taifa kutumia hizi vipawa au vipaji ambao ziko hapa Kenya kujinufaisha sisi wenyewe.
Kujinufaisha wenyewe.
Ni mbaya sana kama mimi nakuja kuchukuliwa niende kufanya nchi ingine, kunufaisha nchi ingine, na tuko na vile tunaweza saidia nchi yetu hapa Kenya.
Naam, naam.
Yeah. So kitu ambayo nasema ni nchi yetu inafaa kupeana opportunities badala ya kukuwa na sisi tunachukuliwa tunapelekwa nchi zingine kufanya kazi huko.
Naam, asante. Demis, kwa kumalizia tu haraka haraka kwa sababu ya muda, unawaambia nini vijana kama sisi ambao hatujakumbatia ukulima, hatujui lolote kuhusiana na ukulima, licha ya kuwa kunayo masomo ambayo yanatolewa kwenye shule za sekondari kuhusiana na ukulima?
Ile kitu naweza ambia vijana kwamba kitu ya kwanza, kilimo ni kazi, na tunasema kilimo biashara. So kilimo ni kazi kama kazi zingine, juu hapo ndio sasa shida ilianzia. Vijana wengi hawaoni kilimo kama kazi. Hapo nyuma unaona ukifanya kilimo wanaona ni kama wewe ni mtu karibu umeshafeli maisha. Lakini kitu ya kwanza wajue kilimo ni kazi na kilimo inalipa. Na kwanza wale hawana kazi wasiache tuseme mashamba na zile opportunities ziko pale, kwamba wakitafuta kazi ingine wajaribu kilimo na watafute ujumbe mzuri, na hii shida kama ya kukosa kazi na nini itapungua sana.
Naam.
Kweli.
Asante. Robert, tunamaliza kwako kwa kumalizia tu haraka kwa dakika kidogo. Tuzungumzie kuhusu changamoto na vile vile pia tukiangalia tu kesho ya ukulima endelevu inaonekana vipi? Siku za usoni tutakuwa tunaangalia masuala gani tukizungumzia kilimo endelevu?
Lazima tuangalie shida ambayo Kenya kama taifa tunaona kwa ukulima. Tunaona kuwa tuko na shida ya ukame. Ukame sasa kujaribu kutatua shida ya ukame, ukulima endelevu inaweza, tukishika ukulima endelevu tunaweza tatua mashida kama ukame na kuweza kuwa na mazao bora baadaye. Na pia tukijaribu kujumuisha wataalamu, tujumuishe hao wataalamu wote, tujaribu kukuja na kitu inaitwa policy papers ambayo inaweza tupa utaratibu ya kukua na mwendeleo wa hii ukulima. Tujaribu hata kuweza kufundisha wanafunzi, tuweke kwa ratiba ya masomo ya wanafunzi kuanzia chini, waweze kuelewa umuhimu wa hii ukulima, na baadaye tuone tutaweza pata nini kutoka kwa hii ukulima. Kuwe na kitu inaitwa kama checklist baadaye.